Bana, mchezo umemalizika, mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, na moja kwa moja timu Evans imequalify kwenda katika hatua inayofuata, na timu Mwalimu imepoteza kwa vikapu 71 dhidi ya 76 ambavyo walivipata timu Evans. Niko na MWINYI Pembe, mtu wa mali, tuzungumze naye pengine mchezo ulikuwaje na matokeo kama haya ameyapokeaje? MWINYI Pembe, mtu wa mali, hongera kwa mchezo, lakini pia pole kwa matokeo.
Asante sana. Matokeo tumeyapokea ni kawaida. Yaani mchezo wa basket hamnaga draw. Ni either ufungwe au ushinde. Yaani hata kama mkitoka kuna overtime hata mara 10 mtaenda ili mradi apatikane mshindi. Kwa hiyo siku ya leo bahati mbaya ilikuwa, japo game ilikuwa tight, ilikuwa ngumu sana, lakini kwenye basketball lazima ndo mshindi amepatikana. Tumefungwa kwa basketi tatu, I mean au mbili na nusu tuseme. Ni basket moja, 71 kwa 76, si ndio? Kwa hiyo kama 3 point zilikuwa mbili, 3 point moja na basket moja, point 5. Tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama hii, seme mashindano. Maana tushatoka tayari. Hajafuzu kuingia nusu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mmepokeaje nyinyi kama wachezaji matokeo haya, pengine namna ambavyo mmekuwa bora kuanzia mwanzo wa ligi, japo mechi ya kwanza mlipoteza, ya pili mkashinda, tatu mmepoteza?
Sisi kama wachezaji tumeichukulia kama ni, yani ni kama chachu ya kuongeza mazoezi na yani Ramadhan Cup nyingine ya mwakani tuseme. Tulipoishia sio tena tuishie hapa hapa, ni tunaongeza yani step nyingine mbele. Yeah.
Mlikuwa wapi leo? Kota ya kwanza mlikuwa nyuma, ya pili mkawa nyuma, ya tatu, ya nne walau ndo mkaongeza juhudi.
Okay, leo ni tuliruhusu watutangulie. Tulivyotanguliwa ndo hapo game. Unajua kutanguliwa, mtu aliyekutangulia anakuwa anacheza anavyotaka. Sasa wewe unafuata pace yake. Kwa hivyo tangulia mpaka tuje tumekuja ku catch score ndio ikaja kwa nguvu, tumetumia nguvu kubwa. Tuka catch score, tuna gambo sasa. Ni ndio maana ukaona kota ya kwanza imemalizika 19-19, si ndio? Tumecatch, tulivyorudi kota ya pili tumeendelea na tukawa tuna gambo, yani pointi moja tunapitwa tunarudi hivyo hivyo, moja mbili tunarudi hivyo hivyo mpaka game unaona mwisho hivi ilikopo 71 kwa 73. Mpaka ndo tumeongozwa 76 kwa 71, game imeisha. Game ilikopo ngumu. Yeah, game ilikopo ngumu lakini ilikopo game kali sana.
Pengine michuano hii inaongeza kitu gani hasa kwenye kikosi chenu, pengine individual mchezaji mmoja mmoja?
Michuano hii kama ulivyoona kwenye kikosi chetu wachezaji wengi sana, japo wengine kuna baadhi kama wanne watano hivi tumecheza nao timu moja, timu Mwalimu, wengine wameenda timu nyingine kama timu Sudi Black na wengine. Kwa hiyo unaona kabisa hii off season si hajaboteka, bado mazoezi tunafanya kama kawaida. Kwa hiyo mpaka ligi inaanza sisi tuko fit, sio ndo kama tunaanza, hamna. Tuko fit, yani tunaendelea tulipoishia. Yeah.
Stein Warriors imefanikiwa kutinga katika michuano ya RBA, I think. Pengine hii inaongeza nini hasa kuelekea katika michuano ya RBA?
Okay, kuelekea kwenye michuano ya RBA utaona kuna vingi sana, kuna wachezaji wapya wamesajiliwa kwenye timu yetu na sisi tuliokuwa.